Na msikilizaji wa Radio Free Africa, kama ndio kwanza basi una connect na sisi hapa, tuko kimungu zaidi leo jamani, Jumatano nzuri kabisa ya Machi 25. Niko na Askofu Dr. Godfrey Malassy, exclusive interview hapa kupitia RFA Bonanza, tukizungumza namna ambavyo tunaweza tukalinusuru taifa la Tanzania kwa njia ya kiroho dhidi ya ugonjwa huu, ambapo hapa sie twasema nyani corona anaweza akapigwa kwa njia ya maombi na akasambaratika. Sema amen popote pale ulipo, amen. Jackson Lufega kutokea Mwamwilu Igunga pale 88.2 anasema Dokta, mimi nimekuelewa sana sana. Kikubwa ni kuzingatia masharti tuliyopewa na serikali. Mungu atuepushe na majanga haya. Na huyu mwingine anaitwa Juma Kashinde kutokea pande za Nzega pale anasema tuungane sote kwenye maombi katika janga hili. Na huyu anasema kiongozi, mimi naona hiyo siku moja haitoshi kwa sababu janga ni kubwa kuliko siku mlizoweka, hamwezi kuongeza. Watu wanaanza kutuma message hapa vizuri kabisa. Na huyu mwingine anasema Mperwa Sekela wa Lubembela pale anasema kikubwa tufanye maombi jamani kwa pamoja ili corona ishindwe katika jina la Yesu. Amesema Mungu pia atuepushe na gonjwa hili hatari, maombi yetu tuliombee taifa letu ili liweze kupata kurejea katika hali yake ya kawaida, kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa, maana tuna hofu kweli kweli. Ama kweli ugonjwa huu ni janga kutoka kwa Mungu, maana wenye sayansi zao huko wamechemka. Anaitwa Mama Abduli akitokea pande za Kigamboni Dar es Salaam. Mama Naima kutokea Katoro Geita sema ni kweli kabisa, maombi ni silaha kutosha. Tukimuomba Mungu atajibu, lakini huku tukiendelea kujikinga. Asante sana askofu kwa kutupa neno hilo, natamani kama ungeendelea mpaka mchana kiroho zaidi. Asante kwa ujumbe wako. Samuel Shila kutoka Mwamagili pale anasema tuko pamoja sana, tunaombana tukumbushane kuhusu corona jamani. Namshukuru sana huyo askofu alivyokuja hapo kutanabaisha hayo. Dai anaitwa Dominic Evans kutokea pande za 93.5 Soroneta Tarime huko anasema kaka Kitoroli, nimekuelewa sana sana na nimekula kiapo mpaka tamati ya kipindi atakapomaliza mheshimiwa askofu. Anasema pia tunamshukuru rais pia kwa kuungana na viongozi wa dini katika awamu hii ya 5. Tunaamini kabisa anamjua Mungu na sisi tunaamini tunampenda Mungu. Wacha tuliombee taifa letu kwa pamoja. Amesema neno kali kidogo hapa kwamba corona aondoke, afu akaongeza na neno kali, si nzuri kuliongea. Anasema tunashukuru sana askofu kwa kutuelimisha, Mungu akujalie sana. Anaitwa Gogo Master huyu kutoka pande za Tukuyu Mbeya pale. Na huyu mwingine anaitwa sasa ujumbe wako Fundi Josephat John mshona nguo huyu pande za 88.4 Nyakayondwa kule Chato anasema haya maombi tunapaswa tuungane wote, hakuna kubisha mtu, na atakayebisha serikali mchukulie hatua, maana atakuwa hana dini, atafute dini yake ya kuliombea taifa. Haya, Jeilo kutoka Nyahunge anasema anauliza, kwani huu ugonjwa wa corona ni pigo la Yesu Kristo au hapana? Mimi naweza pia nikakujibu haya ni kutokana na madhambi ambayo yamekithiri katika taifa pamoja na dunia, na ndio maana tunapewa adhabu kutoka kwa Mungu. Na hapa askofu alitanabaisha maandiko mbalimbali yakielezea namna adhabu zitakavyokuja na tutakavyopigwa na namna ya kuweza kujikinga na adhabu hiyo kama tu tukimrudia Mungu wetu. Shanifahamu vizuri. Anaitwa Big Thomas kutoka pande za Kemakorele pale Tarime anasema jamani, mbona wagonjwa wanaongezeka kiasi sana Afrika Mashariki, viongozi kweli makini ili kuokoa mamia ya wanataifa. Amesema hivyo. Tanzania kwetu tunashukuru sana viongozi waadilifu wa dini, wanaendelea kutuombea. Dini mbalimbali zimeungana kwa pamoja sasa hivi, wameacha siasa, wameacha majungu, wameacha maneno yote. Asante Tanzania, Mungu ibariki Tanzania. Mama Abduli akitokea pande za Sumbawanga huko. Suke John Junior wa Ilangasika anasema mdau asiyechuja, anasema yuko pande za Ilangasika, anasema kaka Kitoroli, napata kilicho bora kabisa kutoka kwako kupitia kipindi hiki cha RFA Bonanza. Ama hakika nyinyi ni bustani kabisa ya kusikiliza. Anapigania haki kwa Mungu na Mungu atubariki tuweze kuongoka na ugonjwa huu. Nasoma meseji tatu za mwisho niweze kumwalika hapa askofu aweze kutanabaisha. Shoti, subiri kidogo. Anaitwa Fabi anasema nimesikia mjadala wenu, lakini naomba nichangie hiyo kuwa amelaaniwa sana amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, kudhani kwamba maski zitawatengeneza watu ama zitawasaidia watu. Nimesikia mjadala wenu, lakini naomba nichangie mada hiyo jamani. Kama nimeelewa mimi, naomba tumtegemee sana Mungu, tusimtegemee mwanadamu kuwa kinga, na kama alivyosema askofu, tuombe kwa pamoja, ama hakika Mungu huwabariki wanaoomba kwa pamoja.